Serikali ya Kenya imeihakikishia jamii ya kimataifa kwamba imeweka mikakati kabambe na ya kutosha kuhakikisha kwamba msimu huu wa uchaguzi utaendelea bila changamoto za aina yoyote. Aidha, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, ambaye pia ni mshirikishi wa serikali kuu, amewaambia mabalozi wa kigeni humu nchini kwamba mchakato wa kurithisha mamlaka kutoka kwa serikali iliyoko hadi itakayochaguliwa utafanyika katika njia ya amani kabisa.
Assurances to our partners that as a country, we are ready to proceed and facilitate the IEBC to conduct elections. The agencies that have got the constitutional mandate to facilitate the IEBC are here. As for the conduct of the general elections, that is the matter of the IEBC because it's an independent constitutional institution. But we have given assurances that we will do our part and we will continue to ensure that the country remains peaceful and stable and is prepared effectively for the transition.
Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC itaanza kusikiza.
For us partners as a group to interact very closely during these election times and to better understand how the government is organizing itself to achieve its results and bring continuity to our process. We've been all engaged a lot in investing in this country, investment, private sector, development agenda, and we want to continue this in a peaceful manner, in a stable environment.